Nataka ujue hauko peke yako na haujawahi kuwa peke yako. Kila wakati Mungu huwa ako pamoja na wewe. Ni vile wakati mwingine hatuwezi tukamuhisi, hatuwezi tukamuona, lakini ukweli ni kwamba Mungu huwa hatuachi. Sisi ndiye tunaachaga Mungu, na hii unaweza ukathibitisha na Danieli 6:16. Danieli ameinukiwa. Alipoinukiwa hakukuwa na mtu aliyekuwa karibu na yeye wa kumtia moyo na kumwambia tuko pamoja na wewe. Hata marafiki zake wa karibu sana, marafiki wa dhati ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego, ambao walikuwa ni marafiki wa karibu. Kuna wakati ambapo hawakuwa karibu na Danieli, wakati alipokuwa anapitia mambo magumu na mambo mazito, alipokuwa anaenda kurushwa katika tundu la simba, alikuwa peke yake, hakuwa na rafiki, hakuna mtu aliyekubali kurushwa na yeye. Lakini hata hivyo, akiwa peke yake, jambo lile maadui walisahau, wale waliokuwa kinyume na yeye, kuna kitu moja walisahau, ya kwamba mnaweza mkainukia mtu ama adui anaweza akainukia mtu, lakini kuna kitu kimoja hawezi akaondoa ndani ya mtu, hawezi akaondoa Mungu ndani ya mtu. Ndio aliinukia Danieli na wakatafuta kitu cha kuhakikisha haendelei tena, walitaka kumumaliza, lakini wakasahau ya kwamba Mungu aliye ndani ya Danieli hawezi akamalizwa. Na alipokuwa kwa tundu la simba, ijapokuwa hakuwa na kazini yake na hakuwa na rafiki, lakini alikuwa na Mungu. Alipoenda kwa tundu la simba na Mungu, na simba wale hawakumkula kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa na wewe. Haijalishi mambo imekuwa mabaya namna gani, watu wamekuinukia, biashara haiko vizuri tena, biashara haifanyi vile ilikuwa inafanya, mambo yako imekwama, kuna mambo imekwamisha mambo yako, labda kuna watu wameinuka kinyume na wewe wakitaka kuhakikisha kwamba mambo yako haiendi vizuri. Kuna wakati pesa zinakuwa mbali na wewe, unashika pesa lakini hazikusaidii. Zinapokuja kwa mikono yako zinaondoka. Unapata pesa lakini hazikusaidii. Kuna wakati kama huo, wakati ambapo huwa unahitaji mtu atakayesimama na wewe lakini anakuwa hayuko. Kuna wakati unahitaji mtu akukutia nguvu, hata huyo akukutia nguvu hayuko. Lakini nataka uelewe hivi ya kwamba hata kama uko katika kipindi hicho, Mungu haondoki kwako, na hata sasa hata kuondoka.